Naam, bila shaka basi umewadia ule wakati popote pale ulipo, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba mambo ni shwari popote pale ulipo. Naam, na hii leo basi kwenye pita pita za kwangu ni yepi ambayo basi ningependa tuweze kuangazia, ni maeneo yepi ambayo tuliweza kufika. Naam, moja kwa moja VMM hapa nikujuze, nilifika, niruhusu nianzie eneo la Kathiani Chevaluki. Chevaluki kule Kathiani. Kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo hili ambapo inasemekana kwamba kuna kalameni mmoja wa hapa alishangaza kwa kuwashtaki wakwe wake kumtafutia binti yao mwanaume mwingine, akidai alikuwa amechoshwa na lalama zao za kila siku. Duru zinasema kuwa wakwe walianza kulalama kwamba binti yao alikuwa akiishi maisha ambayo hawakutarajia. Kwa hiyo basi akafika mahali akamwambia, fanyeni hivi, tafuteni mwanamume mwingine mpatie binti yenu. Sasa kama mnaona anaishi maisha mabaya, mtafutieni mwingine, mimi nimechoka. Lakini sasa wakati binti yako ameolewa, kijana wako ameoa, wewe kama mzazi waingilia pale ukisema yafaa waishi hivi na vile, kwa nini? Si uachie maisha yao. Anyway, kijana alichoka akasema fanyeni hivi, mtafutieni mwingine. Kwani? Okay. Haya, nime left. Naam, napotoka pale eneo la kule Chevaluki Kathiani, nikafika eneo la kule, niruhusu basi nivuke mpaka eneo la kule Mamboleo Transmara. Mamboleo Transmara kuna kipusa aliyeolewa hapa juzi, alitakiwa na jamaa zake akome kumsukuma mumewe alipe mahari yake. Habari zinasema kuwa mume wake wa kidosho huyo hajalipa chochote kama mahari, jambo ambalo limekuwa likimkosesha raha mwanadada huyo. Kwa hivyo, lakini nawe mwanaume utaoaje tu msichana wenyewe alafu ulipi chochote na umetulia tu, uko at peace, uko sawa. Sasa msichana akawa anamsukuma kweli, akamwambia usimsukume sana, inaweza ikaleta shida, mtalala njaa kwa hiyo nyumba. Maybe hajiwezi, si kama mke wake afaa ujue. Haya, marafiki akamwambia fanya hivi, akwendi hivyo, you don't push, you don't over push. Mwambie, mkumbushe tu mara moja, tulia na umuombee. Haya, sijui kama alimuadvise vizuri. Nikatoka kule basi nikafika eneo la Adungosi kule Teso. Watu wa Teso mpo, ambapo jamaa na marafiki wa jamaa mmoja, wa jombi mmoja, waliandamana hadi kwenye ploti moja kumshawishi kimada wake amwachilie arejee nyumbani. Inasemekana kwa jamaa huyo alikuwa amehepa mke na watoto na kuhamia kwa mwanadada huyo, na familia na jamaa ilianza kuteseka huku akiponda raha na kimada huyo. Yaani unaacha mke na watoto unapotelea kwa mpango. Alafu ako huko mpaka jamaa akatoka akasema labda amewekewa kikakamote ama amefanyiwa nini. Acha tuende, ama ni vipi, ama ni akili, tuende tumuongeleshe, tumwambie aache upuzi, ashughulikie watoto wake, maana wanateseka. Na ameenda tu kwa kiploti huko. Wanaume sometimes, wanaume ai, okay, hiyo tabia mbaya, hiyo ni tabia chwara. Anyway, nikitoka kule basi kwa ajili ya muda nikafika eneo la Kilifi. Watu wa Kilifi mpo? Nikafika Kilifi ambapo basi yasemekana kwamba kuna kipusa mmoja wa hapa aliyejigamba huwa gwiji wa kuteka. Yaani uko na tabia mbaya na unajigamba na unasema mimi, hey, mimi hakuna apitaye. Kwa hivyo kazi ya huyu mwanadada ni kuharibu ndoa za wengine. Na kabisa anasimama, yaani unafanya makosa, unafanya dhambi, unafanya maovu hayo, na unasimama juu ya mti unajitangaza, mimi ndio yule gwiji. Saitani. Yaani hata una aibu, ishindwe. Anyway, alikuwa anajigamba sana kule Kilifi mjini. Alijua ajui. Alipata mwanadada mmoja ambaye alisema ndoa yangu huharibu. Alimshughulikia ipasavyo. Nafikiri ni tabia mbaya. Anyway, nimalizie eneo la Ngei. Ngei liko Lang'ata hapa, Ngei Lang'ata, ambapo kuna demu mmoja aliyepata kazi kwenye kampuni moja eneo hili. Alijipata pabaya alipokemewa vikali na bosi wake kwa kujaribu kumzuzua kimapenzi. Wewe umeajiriwa kazi, alafu ndio huyo unangoja wakati sasa mdosi yuko pale, mara kwanza unavaa vibaya, alafu unaanza kutembea tembea, unajionyesha onyesha mbele, na umevaa vibaya. Mdosi akamwambia, we, hiyo si kazi ilikuleta hapa, hujaajiriwa kufanya hivyo. Wacha hiyo. Karibu Nusra afutwe kazi. Ndio huo upuuzi alikuwa ameanza kujiingiza ndani. Kazi yeye alikuwa na nia yake. Secret agenda tumeijua, ishindwe mfululizo. Kwa hivyo akatambuliwa mapema, ikabidi ajipange. Naam. Akamwambia shape up or shape out. Haya, ikabidi ajipange. Naam, ni tabia ambayo ukienda pahali fanya kilichokupeleka mahala pale. VMM akipenda Victor Bado Mandala kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, nikisema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi baba kuona mengi.
zaidi. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema na popote pale ulipo, ni tamanio langu kwamba Mungu akuongoze. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Narudia tena, click neno subscribe iko hapa chini, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, semezana nami pale, lipi limekubamba zaidi la huyo mwanadada ambaye aliamua anaenda anajionyesha, anavaa kinguo huku amejionyesha kifupi, kingine pande mwingine ni see through. Kwa hivyo anaenda mbele ya bosi, anajua atamchanganya bosi na mavazi yake. Bosi akamwambia wewe shape up or shape out. Kwa hivyo ikabidi angalau ache pusi opusi. Anyway, semezana nami pale, semezana nami kwenye pita pita za kwangu, click notification bell, copy the link, alafu subscribe, make sure umesubscribe pale, alafu weka comment yako pale, na zaidi pia copy the link hapa juu and share, and God bless you. Mimi hapa ni VMM, napenda sana, subscribe. Bye bye.